Kuwahusia pamoja na kuihusia nafsi yangu juu ya sala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Faqad faza almuttaqun, kwa hakika wamefaulu wale ambao wenye sifa ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu waumini, sala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala ni sala ambalo tunatakiwa kila mara sisi tunahusiana mara kwa mara, maana hili jambo ni zuri na linatakiwa mno kwa muumini ajipambe nalo. Na maana ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala ni kutekeleza yale maamrisho yake Allah subhanahu wa ta'ala na kujiepusha au kujiweka mbali na yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala aliyoyakataza. Utakapokuwa umejipamba na sifa kama hii, kwa maana umejipamba na yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anayataka unayatenda, na ukajiepusha na yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala siyataka ukayaacha, wewe unahesabika kuwa ni mcha Mungu. Nimwombe Allah subhanahu wa ta'ala atuwezeshe na atuwafikishe tuwe wenye kusifika na sifa hii ya ucha Mungu. Ndugu zangu waumini, ama unwan khutubatina al-yawm sanatadhakara ani nasiha almujaza anil ghibati wan namima. Ndugu zangu waumini, khutuba ya leo ambayo niliandaa tutakumbushana kunako nasaha fupi zinazoambatana na sala zima la ghiba na namima, kwa maana kuteta na kusengenya. Ittaqullaha jalla wa ala biislahi alsinatikum, mwogopeni Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuzitengeneza ndimi zenu. Wa bil khawfi shadidi mimma yasduru anha min aqwal, na pia tumwogope Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuwa na hofu iliyokuwa nzito au kwa kuwa na hofu iliyokuwa kubwa kutokana na yale ambayo yanayotokea au yanayopatikana katika ndimi zetu miongoni mwa maneno. Faqad qala rabbukum jalla wa ala, amesema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, murahiban lakum wa munabihan, hali ya kuwa ni mwenye kukupeni hofu, hali ya kuwa ni mwenye kuwapa hofu, na pia hali ya kuwa mwenye kuwazindua. Pale Allah azza wa jalla aliposema ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid, hakuna maneno yoyote ambayo mwanadamu atayasema maneno hayo isipokuwa apate kujua mbele yake kuna walinzi ambao walinzi hao wako tayari kukiandika kila kile ambacho kitakachozungumzwa na mwanadamu huyu. Pia Allah subhanahu wa ta'ala anasema wa inna alaykum lahafidhin kiraman katibin ya'lamuna ma taf'alun, kwa hakika muna nyinyi walinzi, walinzi hao ni watukufu, walinzi hao ni wenye kuandika, wanajua yale yote ambayo nyinyi mnayoyatenda. Ndugu zangu waumini, kwa mujibu wa aya hizi tunaona moja kwa moja ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ametuwekea sisi walinzi, na walinzi wenyewe ni malaika ambao ni watukufu. Kazi yao ni kuandika yale mema na kuandika yale mabaya. Hivyo basi ni vyema kwa kila mmoja katika sisi kujizindua au kujitazama nini ambacho anachokifanya katika mambo ya kheri na nini ambacho anachokifanya katika mambo ya shari. Yote haya wapo walinzi, kazi yao ni kuandika mambo hayo. Ndugu zangu waumini, imethibiti kutoka kwa sahaba huyu Sufyan ibn Abdullah Athaqafi radhiyallahu anhu, sa'ala nabiy Allah sallallahu alayhi wasallam faqal ya Rasul Allah ma akhwafu ma takhafu alayya, faakhadha sallallahu alayhi wasallam bilisani nafsihi thumma qal hadha. Imethibiti kutoka kwa sahaba huyu mtukufu Sufyan bin Abdullah Athaqafi, yeye alipata kumuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa kusema ya Rasulullah, ewe Mtume Mwenyezi Mungu, ma akhwafu ma takhafu alayya, ni kitu gani ambacho Unachokiogopia mno kwangu mimi. Fa akhadha sallallahu alayhi wasallam bilisani nafsi, Mtume sallallahu alaihi wasallam akaukamata ulimi wake, yani Mtume sallam aliukamata ulimi wake. Thumma qal, kisha baada ya kukamata ulimi wake Mtume sallam akasema hadha, kwa maana kitu ambacho ninachokihofia sana kwako wewe ewe Sufyan ibn Abdullah ni ulimi. Hivyo basi ni jukumu letu ndugu zangu kuchunga ndimi zetu, ni jukumu letu kuchunga ndimi zetu.